Nyingine. Kwa hiyo tunaombeni sana mtu sapoti kwa ajili ya kutudhamini katika kipindi chetu hiki cha Maisha Ughaibuni, kumchangia ndugu yetu Bwana Tyreese kidogo, na hata mimi mwenyewe kwa ajili ya kama vile bando, kwa ajili ya Quran kipindi hichi, kwa sababu inahitaji nao pesa Quran hichi kipindi, na pia tunahitaji vifaa kama vile kamera, tunahitaji mic kwa sababu tunaongea muda mrefu hapa, tunatoa sauti kubwa sana kwa sababu hatuna mic pia. Kwa hiyo tunahitaji mic pia, tunahitaji sana kamera pia kwa sababu tunatumia simu. Kwa hiyo hatuna wadhamini wote, wadhamini ni nyinyi, na nyinyi ndio waweza kutudhamini kwa kuchukua namba hii ambayo ni 0713, hiyo ni namba Tigo, 21 24 34, hiyo namba yetu ya Tigo za kututumia pesa chochote. Na tuna namba pia ya M-Pesa au Voda ni 0756 21 24 30 na 35 pia. Kwa hiyo ni hivyo. Mbona mmerudisha hii? Haya. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo karibuni sana katika kipindi chetu. Tuendelee pale tulipoishia.
Umeona sasa hiyo ndo nimeingia ndani sasa pale ikawa bonge la noma, wale watoto wake nao wakaamka. Si unajua zile nimeingia ndani kumkaba tena bosi wao tena. Watu wakaamka ikawa bonge la noma, nikamwambia mwanangu hapa tutafute tu chance hapa tukimbie hapa. Maana tena maji yashazidi unga. Watoto nao wanapiga, si unajua zile, afu sisi tuko wawili. Mambo yakawa mazito pale tukashindwa kutoka na kitu. Si unajua zile ugomvi ile mkubwa sana, tukashindwa pale kutoka na kitu. Si unajua zile kabidi tujichenge na mwanangu tukabinjuka au da tukarudi zetu. Tuko hoi mwanangu yetu tushachika tuko hoi. Si unajua zile. Tumetoka mwanangu yetu tuko hoi, si unajua zile. Nikamwambia mwanangu Uche, Nikamwambia mwanangu Uche hapa cha kufanya ujanki kama vipi, unaona vipi tumletee wazee kama vipi, kwa sababu mwenyewe yani hapa ishaingia bifu na hao jamaa, yani tushatokea kumaindiana, si unajua zile. Sasa tumletee wazee kwa staili gani? Huu kama vipi tutafute wazee wa mchongo, si unajua zile. Tutafute wazee wa mchongo, tunawapanga wazee wetu. Kule South Africa tuna wazee wetu, so wabongo wote wanao wazee wao. Yaani unamwandaa mazingira bwana hapa hivi. Yule Babu Seif pale mchongo wake hivi hivi hivi. Sasa pale tukifika tunamkanyagia hivi hivi hivi. Yaani ule mchongo unaenda kama wewe umekamatwa, afu wewe ndio ushamtaja ndio yule kama bosi wako, si unajua zile. Kwa yule aonyeshe mazingira yote na kazi zote. Muende paka kwake. Tukamtengenezea mchongo huo, si unajua yule shemeji mtu. Kamuita yule mzee, nilipomuita yule mzee nikampanga, bwana sikiliza. Huyu mimi alikuwa shemeji yangu. Si unaelewa? Sema wewe hapa tena alishaingia bonge la noma, yani tena udugu hamna. Kutokana na vitendo ambavyo tulikuwa tukifanyiana, udugu hapa hamna. Sema sasa sisi wenyewe sasa hivi tumechoka sasa, tupo majalala, si unajua hatuelewi yani. Alafu bingwa wenyewe yuko vizuri, si unajua vijiriski riski anavyo. Wazee wenye tamaa tamaa, si unajua tena. Ina maana hata akosi vile viwili vitatu, nikamwambia viwili vitatu, mtoto yuko vizuri sasa hivi, tumkanyagie.
Tumkanyagie.
Poa poa, nilikuwa nimepanga na wale wazee nini ile fresh. Siku hiyo tumeenda sasa, ile ilikuwa saa 6 ile. Katoka zake kuswali yule janki saa 7 mchana ile, kawakatulia zake nyumbani. Sisi tumeanza safari huku mdogo mdogo tunamkanyagia yeye. Kufika pale ndani tu, bwana fungua geti kwanza. Anaambiwa sasa, yani anamwambia yule pale shemeji yangu afungue geti, ile gari yetu kwanza iingizwe ndani, ile gari ya wazee. Kweli yule pale tena kuona si serikali hawezi kuipinga. Kabidi afungue geti. Kufungua geti, kufika pale bwana, kwanza uko chini ya ulinzi moja, mbili, kwanza ile tuna wasiwasi na wewe, tuna suspect na wewe, unauza sijui madawa sijui na nini, si unajua zile. Sisi tupo kwenye gari kimya, buyu kali yeye bado hajatuona. Ile gari iko tinted, ile Golf iko tinted. Wale wazee tu ndo wameshuka wanaruka naye nini, mara fungua geti, kaifungulia geti, serikali imeingia, kumbe sisi tumeshuka kwenye gari kimya. Wazee wameanza kusearch, search, search na wewe, search, search na wewe. Sasa unajua ile mbongo akificha kitu chake kukiona ni ngumu. Si unajua dira, ukishakuwa dira tu lazima uwe intelligence yani, huwezi kuficha kiasala sala.
Na sehemu za kuficha ni.
Kabisa pale ianze kutumika sasa ti amri bila shuruti, si unajua zile. Kabisa achukuliwe yule pale akavalishwa mfuko. Wanajua masipa na habaria wengine waliotembea wanajua. Kavishwa mfuko ule, afu ikachukuliwa pepper spray ya mbwa, spray kama yani ipo kama perfume ile.
Kapuliziwa kwenye ule mfuko ndani. Wewe ile kaanza kupiga makelele pale, nakufa, nakufa. Tuambie mzigo uko wapi? Oya, wazee nao walifanya kazi yao pale. Sisi tupo ndani kwenye gari kimya, nilivyoona basi twende kwenye kazi, naenda kukuonyesha. Basi tukatoka pale, sisi tunaona pale anapopewa kipondo, tupo ndani ya gari uani pale tunaangalia, mwisho wa siku basi twende, kama aoni tena kama yeye mtu katio pilipili machoni, basi twende.
Mm.
Si nani anamwambia sasa yule demu wake sasa ambaye ndio alikuwa mzazi mwenzie, mama nani, nenda kule kamchukulie begi wapi, wachukulie na ile kazi wapi, anamwambia mke wake sasa. Nikashuka pale, nikashuka na mwanangu, yeye hatuoni sasa, unajua hajatuona. Nikashuka, nikamwambia sasa, nikamfuata sasa pale pale. Nikamwambia na hapa ni ipo kinachofuata ni kutoa roho yako, kazi yangu mimi hiyo. Sasa mimi namwambia yule shemeji yangu, yaani huu ugeni huu nimekuletea mimi hapa.
Mimi.
Alafu sasa ni yeye si mliniibukia kule, sasa mimi ndo nimekuja kukufuata na serikali. Alafu yani hapa leo ndo yani utafurahi. Kwanza tunataka kazi, alafu mwisho wa siku tunaondoka na roho yako mwenyewe. Oh, basi bwana shemeji, kama vipi siaishe tu, mimi najua ameisha sio na nini. Kaambia ameisha vipi wewe ulikuwa unanichukulia poa nini au ulikuwa unanichukulia rahisi rahisi? Mimi kwa sasa hivi mimi udugu na nyinyi kwanza sina. Na sitaki hata habari zozote. Kuhusu sijui tena naomwambia hela yako, usiniambie sijui habari sijui eti mtoto sijui nini foko foko, sitaki kusikia habari hizo. Na mimi kwanza nishapagawa ni hapa, nishakuwa mnyama, nitakutupa muda wote. Kwanza tuonyeshe kazi zipo wapi. Basi kama yule mkewe ikabidi aanze kutoa kazi sasa pale. Katolea kazi, kazi zenyewe sasa ni booster ambazo zishafungwa fungwa.
Mm.
Sio kazi kama kitu kizima, yani kazi sio kama kitu kizima, ni kazi ambayo ishafungwa yani imesagwa ikafungwa.
Mm. Mm.
Tukaona yule bibi kaenda katoa booster, katoa zile booster zilikuwa kama 80 hivi 90. Tukamwambia wewe tutolee kazi yenyewe ambayo ipo kwenye sanda kabisa. Si unajua kitu kizima kinakuja kwenye sanda mzee baba.
Mm.
Mambo yetu yale yanakuja kwenye sanda kabisa yani kutoka huko Iran huko Pakistan.
Mm.
Naambia tuletee vitu ambavyo vipo kwenye sanda babu, tuletee hapa 999 au tuletee hapa 444 au 555. Situambia kali hizo kazi umeshafunga funga kama hizo afu. Wewe tunasia tujui wageni wa hizi kazi na niona tunaona kama sisi tumekuja leo, sisi tunavijua hii mitikasi sisi tunaijua kabla hata yako wewe. Sijui umenielewa vizuri. Sasa wewe tuletee mazingira yaliyokuwa kamili, timamu. Sijui umenisoma vizuri. Oh, basi tuwe kamstua yule mama watoto. Wewe mama fulani, nenda basi, nenda pale ne kuwatolea na yeye pale kwenye godoro. Litoboe ile lichane watolee zote wapi? Kweli bibi kumbe wana godoro lao na wao wale. Yaani ile godoro lipo kama vile photopino ile kubwa ile la hivi.
Mm. Chikumi ile.
Ile inchi 10 ile. Sasa ile inchi 10 kumbe katikati pale wamelichonga pale. Si unajua zile katikati limechongwa afu imerudishiwa vile vile, kwa hiyo huwezi jua ni kama kuna mazingira pale.
Mm.
Niwaambie tu askari, oe, hebu mfuate huyu mtu uone hizo kazi anapozitoa. Si unajua zile, sio kama labda anatoa nusu nusu zingine anaziacha, hebu mfuate. Yule askari mmoja katoka naye pale, huko tunaingia ndani sasa mdogo mdogo. Namuona yule bibi sasa, mara kashika hapa, mara kashika hapa. Kwanza nikampa na hii mbao kwanza. Kwa mama, usitupotezee si muda. Usitupotezee muda wetu sisi. Sisi tumekuja hapa kwa kazi moja. Yule sikakwambia kwenye godoro, sasa hapo unaseti mara kwenye mto, mara kwenye sofa, sasa unapoteza poteza muda wa nini? Mbao, si unajua zile kwanza. Nikamtoa mapepe, nikamuongeza tena mwingine kwanza, si unajua zile. Oh, basi. Ndio kaenda sasa tukaingia kwenye godoro lile. Kulichana hivi godoro baba. Unakuta vyombo sasa vimepangwa, mmoja alikuwa na 999, si unajua zile 999 na 444. 9 9 hizi 3 na 4 4 3. Alafu kitu kipo kwenye sanda, si unajua zile. Nikamwambia mwanangu Uche, wewe baba ubaya huo, hapa mwanangu hapa. Tuenzetu hata ubanguni kwa tukatulie. Hapo tunaingia tunachukua keshi.
Twende kwanza kuchukua mzigo, usalise mbele kabla hujafika mbele.
Tunachukua keshi. Na hapo sasa ndo namwambia Uche sasa, mimi namwambia Uche, umeona sasa kazi hapa tunatoka zetu hapa tunaenda zetu ubanguni straight.
Ah. Mm. Mm.
Tunaenda kuchukua keshi baridi. Sasa wale wazee wakasema bwana, sasa sikiliza. Sisi tunachukua hizi kazi ila huyu mwamba yeye kasema hela hana. Sasa tutachaisana vipi hapo? Kwa sababu yeye ana kazi tupu. Tunaona jinsi tulivyomchapa na nyewe umeona tulivyomfanyia. Hela alikuwa hana, kashaagizia hela, anasubiri kazi zingine. Yaani muona mauzo anauza anauza. Yakishafikia hela za kuwatumia wa Pakistani kule, Anawatumia afu anasubiri mzigo mwingine ulete. Sasa kumbe si kama tungechelewa kidogo tungesubiri tukakutana na mzigo umeingia. Lakini mzigo ukawa hujaingia pale, alikuwa na vitu viwili tu ambao na ile 999 na 444.
4.
Ikawa ndio ipo ndani pale anaimalizia malizia. Na hisi ile sasa ndio ilikuwa faida yake sasa. Afu anasubiri kazi nyingine. Basi sasa wale wazee wakatuambia, bwana nyinyi hamna hela sasa hivi ya kusema mtatupa ili sisi tuwaacheni hii kazi.
Haya.
Kama vipi sisi tugawane, nyie chukueni 444 au 999, nyie sisi tukauze kivyetu na nyinyi mkauze kivyenu. Mimi nikamwambia ngoja kidogo, nikamwita mwanangu Uche pembeni. Nikamwambia mwanangu, hawa wazee, si unajua tukisema tuondoke na kazi hawa wanaweza baadaye wakatuletea mchongo hawa, wakataka kuja kutung'oa na kazi zenyewe bure. Tuambie kama hivi, kama wao wana hela watupe, afu wao kazi wakatafute mtu wa kumuuzia. Basi tumeenda pale, nikamwambia kwani nyewe wazee tufanyeni hata mpango nyinyi, si tugeni hata 200,000 tu, afu nyewe muondoke na kazi. Sijui nani mfuko pale 300,000 ule wa mshahara.
Wakati mko papa kwa jamaa.
Hapo bado tuko pale pale ndani, mambo yuko chini kashataitiwa tena yuko zake chini hapo, tupo ndani bado hatujatoka.
Mm.
Kazi ndo kashatuonyesha sasa pale ndo tuna discuss hii tumalizane pale pale. Sio tena tutoke, hatuna sehemu nyingine ya kwenda kukutana. Afu ile serikali unajua. Ndio maana tukaingiza ile gari ndani na kutaka yale mazungumzo yote yafanyikie nje. Hata gari yote au gofu yote ikipita ya serikali ikianza suspect ile, mbona hivi yatakuwa mambo mengine pale. Ndio maana tukaingia ndani na shughuli yote tunaifanyia ndani huko. Kwa hiyo tulitaka tukitoka mule sisi tumalizane, wao waondoke na gari yao, afu na sisi ndio tulivyokuwa hivyo. Agreement ndio ilikuwa hivyo. Basi sasa kwa mvutano huo, wale wazee hela wao hawana ya kutupa sisi, wao waondoke na ule mzigo. Sijui umenielewa? Mwisho wa siku tukamwambia bwana, sikilizeni. Sisi tunafanya trust, kama mtaweza kututrust. Tuacheni sisi kazi, sisi tutaenda kuuzia pale pale 16. Alafu nyewe mwe mnakuja kila siku, hata kuanzia saa 10, 11 mnakuja tunakugenia rand 5,000 kila siku. Sijui umenielewa? Mwe mnatubukia jioni, sisi tunakugenia 5,000. Kwa sababu hapa 999 hii hapa msumari wa hii 444 hii ya kawaida tu. Au hapa tunaweza tukaipiganisha hii hapa 444 na 999 tunaweza tukapiganisha tukatoa msumari kitu kimoja ile kiko yani kinanda ni ili kiweze kutembea vizuri maskani.
Intact yeah. Mm. Mhm.
Mzee akamwambia bwana, ukipiganisha hapo hii inaweza ikatukosti. Wewe cha kufanya sisi tutaanza kukutrustini nyinyi, au sio bwana?
Mm.
Nendeni mkauze kazi, sisi tutakuwa tunakuja kuchukua hela mdogo mdogo. Sema ujio wetu wa kuchukua hela hatutaki mtu yoyote ajue na wala hatutaki mtu yoyote aone makabidhiano ya hela. Hii ni deal letu tumelifanya. Sio umenisoma vizuri? Hatutaki mtu yoyote ajue wala serikali wala mtu binafsi ajue wala serikali au askari yoyote ajue issue hii.
Mm.
Maana sometimes moja pale wanakuja wale wazee wengine tunautani nao, si unajua? Unajua huyu ni askari lakini mnapiga naye story na nini, kwa kutaka askari wengine wajue. Wale wawili wawili tuliwapa ule mchongo ndio huo huo basi. Wazee wakatukabidhi zile mifuko yetu miwili ile basi baridi, sisi twendeni pale tutakupeni lift hadi sehemu fulani, afu nyie ile mtachukua gari nyingine na hela tutakugeni ya Uber pale, au sisi tuta request Uber, tutaambia hii Uber ije kwenye roboti fulani, afu nyinyi mkifika mtapanda.
Pesa kuna begi la pesa lilikuja.
Umeona ile begi la hela?
Mm.
Ile begi la hela lina makwenzi kwenzi tu, afu makwenzi, begi la makwenzi ile miayusho kuzibeba randi 5 5 hizi miayusho zinakucharazia tu. Wewe sio mfanya uuzi biashara labda dukani, afu una makwenzi yote kama hayo, utaenda kuyachange wapi? Sometime moja suspect inaanzia hapo, afu mwisho wa siku unajiingiza kwenye matatizo. Na yale makwenzi ukihesabu hayafiki hata 20,000 30,000. Ni wingi tu wa makwenzi ni mengi, lakini randi 5 5 na randi mbili mbili tu.
Kwa hiyo mliziacha.
Hayana faida, tukaziacha kazi ndio wenyewe ile. Yaani ukiangalia uzito wa makwenzi na hela alizozileta na zingine akasema noti kashazipeleka huko kuagiza mzigo. Tukaona no set ya makwenzi aliyoleta mama achana nayo. Sisi kabidi sasa tuondoke na zile kazi pale. Tukatoka na zile kazi pale, mdogo mdogo wale wazee wametupa lift sisi.
Kabla kutoka ule jamaa mlimfanyaje sasa pale?
Hatukumfanyia kitu kibaya.
Kwa hiyo mlimwacha.
Tukamwacha tu ili aendelee kufanya biashara, alafu tutamjia tena ujio mwingine. Mimi huko nishampangia tena, yani huyu mwache ile hivi hivi tuchukue tukazi kwa sababu
Na wale ambao wafanyakazi wake.
wote wale wafanyakazi wake hiyo siku ambayo tulienda kwa kanyaga, wao wako maskani si mchana, wao wako kule maskani wanauza kazi, kule nimkuta yeye na mkewe tu.
Mm. Mm. Okay. Sawa, tuendelee eh?
Mchana hiyo. Umeona sasa? Basi tumefika huku wazee wakarequest Uber kwamba Uber wakaipa address kwamba tukutane labda Tazara pale. Ile Uber ikaja hadi pale Tazara ikawa inatusubiria, sisi tukaja hadi.